Waqala ta'ala la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, asema Allah mtukufu, hutapata katika watu ambao wanamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, yuwaduna man hadda Allah wa rasula, wanampenda man hadda Allah wa rasula, yule mwenye kumchukia na kumpinga Allah pamoja na mtume wake. Huwezi kuwakuta waumini katika hali hiyo. Huwezi kumkuta muumini anampenda mcheza mpira ambaye ni kafiri, tena ahyana huenda anadhihirisha uadui wa wazi kwa Waislamu. Yuwaduna man hadda Allah wa rasula, wanawapenda yule mwenye kumpinga Allah na mtume wake, walau kanu abaahum, hata kama watakuwa ni baba zao, hata kama watakuwa ni baba zao, huwezi ukampenda kwa sababu yeye amesimamisha uadui na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Au abinaahum, au watoto wao, hawezi akawapenda kwa sababu wao ni maadui wa Allah na mtume wake. Au ikhwanahum, au ndugu zao, hawezi kawapata wanawapenda madamu wao wamedhihirisha uadui na Allah pamoja na mtume wake. Au ashiratahum, au jamaa zao wa karibu, au jamaa zao wa karibu, huwezi kawapata wanawapenda, wanawachukia lillahi subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kufuru zao. Na hiyo chuki haiwafanyi wao kuvunja undugu, sababu hapa kuna jambo la kuwachukia na kuna jambo la kuishi nao kama ndugu zako. Kuunga undugu katika Uislamu ni jambo ambalo halibagui Muislamu kati yao au kafiri kati yao, lakini chuki ya kuwachukia kwa sababu ya kufuru yao iko pale pale. Hivyo waumini hawa wao wanatofautisha baina ya kuwapenda hawa ndugu mahaba ya kiimani na baina ya kuishi nao kwa sababu ndugu zao. Isiwe kwa sababu ndugu zako au haswatan wazazi wako ni makafiri, basi ukawa nawachukia na ukaacha kuwafanyia wema. Chuki ya kuwachukia kwa sababu ya ukafiri wao iko pale pale, lakini wema wa mzazi pia uko pale pale. Na lau kama utaacha kumfanyia wema mzazi wako, basi utaingia katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hautokuwa na udhuru wa kusema kwamba yeye ni kafiri au ni mtu wa bid'a, kwa hiyo sitamfanyia wema. Wema uko pale pale. Allah anasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, suhubiana nao hawa wazazi wawili katika dunia kwa wema, pamoja na ukafiri wao, pamoja na shiriki zao. Nimelitolea tambihi hili kwa sababu kuna watu wanapenda kuyabeba mambo kwa jazba, yani sio kuelewa vile inavyotaka sheria. Naam. Faasafa Allahu subhanahu ibadahu almu'minin, Allah kawasifia waja wake waumini biannahum ashaddu hubban lahu, kawasifia kwamba wao ni watu ambao wana mapenzi makubwa kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Wa annahum yuhibbuhum, na hakika wao wanampenda yeye, na hakika wao yuhibbuhum wa yuhibbuna, hakika wao Allah anawapenda wao na wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahum la yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, na hakika wao hawamfanyi kuwa rafiki man hadda Allah wa rasulahu, yule mwenye kumpinga Allah pamoja na mtume wake. Walau kanu aqraba qaribin, hata kama watakuwa ni ndugu wa karibu. Na miongoni mwa alama za kuonyesha kuchukia ukafiri pamoja na makafiri ni kujitenga katika yale mambo ambayo ni maalum katika ibada zao, kama vile sikukuu zao za mwisho wa mwaka, Christmas au sikukuu ya mwaka mpya. Kule kujitenga kwao, kujitenga nao pamoja na kuepuka kuwasifia na kuwapongeza katika hizi sikukuu ni moja katika alama za kujitenga nao na kuonyesha chuki katika yale ambayo walikuwa nayo katika kufuru. Wa min hadha, naam, wa annahum la yuwaduna man hada Allah wa rasulah, na hakika wao hawampendi na kumfanya kuwa rafiki yule ambaye anampinga Allah na mtume wake. Walau kanu aqraba qaribin, hata kama watakuwa ni ndugu wa karibu. Wa min hadha, na katika hili, Yu'khadhu annahu la yawaddu almuhaddina, inachukuliwa kwamba jambo lilivyo, la yawaddu almuhaddina, hato wapenda wale wenye kumpinga Allah na mtume wake, illa man huwa muttahimun fi din, isipokuwa yule ambaye atakuwa anatuhumiwa katika dini yake, yule ambaye haaminiwi katika dini yake. Bal huwa minal mulhidin, bali yeye ni katika wale waliopotea. Almulhidin ni waliopotea, wale ambao wanafanya ilhad, wanapinga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, kama qala ta'ala, waman yatawallahum minkum, na yule ambaye atawafanya kuwa vipenzi miongoni mwenu, yule ambaye atawafanya kuwa vipenzi miongoni mwenu, fa innahu minhum, hakika yeye ni miongoni mwao. Wewe unawapenda makafiri na kuwapongeza katika sikukuu zao, anta minhum, wewe ni katika wao. Wewe unawakula zawadi zao tena unafurahia na unaulizia kabisa, sijaona zawadi ya fulani, fulani hajanitumia zawadi yake. Anta minhum, wewe ni katika wao. Fa innahu minhum, inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongozi watu waliokuwa madhalim. Na yule anayechangia pesa za maulidi pia yeye ni katika watu wa maulidi. Yule anayechangia pesa za khitma, pesa za kwenda kutembelea makaburi, kwenda kutambika, na yeye ni katika wao. Siseme mimi natoa tu kwa sababu ni mchango wa ukoo, wewe ni katika wao. Wa fi sahih, na katika sahihi, an Anas radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, mambo matatu ambayo man kunna fihi, yule ambaye atakuwemo ndani yake, ndani ya imani yake akawa na mambo hayo, wajada halawata al-iman, atapata ladha ya imani. Imani ayuha al-ikhwatu wal akhawat, ina ladha kama ilivyokuwa maasi pia na uchungu, imani pia na ladha. Jambo la kwanza, ayakuna Allah wa rasulahu, ni kuwa Allah na mtume wake ahabba ilaihi mimma siwahuma, wanapendeza zaidi kwake yeye kuliko kitu chochote. Yeye anamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kuliko kitu chochote. Wa ayuhibba almar'u wa ayuhibba almar'a, na kwamba ampende mtu, la yuhibbuhu illa lillah, ambapo hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimpenda mtu unampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimchukia mtu unamchukia kwa sababu ya Allah subhanahu au kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yakraha an yauda fil kufri, na mtu kukarahika kurudi katika ukafiri, mtu kuchukia kurudi katika kufuru, na mfano wake kuchukia kuingia katika bid'a. Kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, kama ambavyo anachukia yeye kutupwa katika moto. Kama unavyochukia kuingia katika moto, ukawa unachukia hivyo hivyo kurudi katika ukafiri, basi wewe utakuwa umeonja ladha ya iman. Haya mambo matatu ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Muislamu akiwa nayo atakuwa ameonja ladha ya iman. Wa fihi aidan, na humo yani katika sahih aidan imekuja anhu, kutoka kwa huyo huyo Anas ibn Malik qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, hata waamini mmoja wenu mpaka pale nitakapokuwa napendeza mimi kwake yeye zaidi kuliko anavyopendeza kwa mtoto wake, kuliko anavyopendeza kwa mzazi wake, wa walidihi, kwa mzazi wake, wanasi ajma'ina, kuliko anavyopendeza kwa watu wote. Kwa maana yeye ni mwenye kumtanguliza Mtume sallama kuliko anavyomtanguliza mwanaye, kuliko anavyomtanguliza mzazi wake, kuliko anavyowatanguliza watu wote. Yuko mbele katika kufuata sunna za Mtume sallama, hata kama mtoto wake atakataa, hata kama mzazi wake atakataa, hata kama watu wote watakataa, lakini yeye atasimama katika kutekeleza hiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa ni kijana wa kiume au akawa ni kijana wa kike.
Akawa anajisitiri lillahi subhanahu wa ta'ala, hata kama atachukia mwanae, hata kama atachukia mzazi wake, hata kama watu wote watachukia, lakini yeye anatekeleza mafundisho ya Mtume sallama, basi hadha huwa almu'min, huyo ndio muumini ambaye amekamilika katika imani yake. Kauli yake aliposema la yu'minu ahadukum, yani al-imanu al-kamil, imani iliyotimia iliyokamilika, hatoipata mtu mpaka pale atakapokuwa anapendeza Mtume alayhi salatu wassalam, min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Naam, tumemaliza sharti la saba. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, thumma i'lam annahu la yakunu man shahida an la ilaha illa Allah mu'minan hatta yashhada anna Muhammadan rasulullah ma'a iltizamihi fiha jami'a ash-shurut allati qaddamnaha ma'a adillatiha min al-kitabi was-sunnah allati qaranat baina hataini ash-shahadatayn wa baina shurutiha al-madhkurati mantuqan wa mafhuma. Anasema musannif Allah mrehemu, kisha fahamu, thumma i'lam, kisha fahamu annahu la yakunu man shahida an la ilaha illa Allah mu'minan. Fahamu hakika yake jambo lilivyo, hawezi kuwa yule ambaye anashuhudia la ilaha illa Allah, hawezi akawa ni muumini, hawezi akafika katika daraja ya iman na kuitwa mu'min hatta yashhada anna Muhammadan rasulullah, mpaka pale atakaposhuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Akifika katika hatua hii, basi huyu atakuwa ni mu'min. Ma'altizamihi fiha, pamoja na kulazimiana kwake humo, jamia shuruti allati qaddamnaha, masharti yote ambayo tumeyatanguliza. Akilazimiana na masharti yale ambayo qaddamnaha, tumeyatanguliza katika maelezo, ma'a adillatiha min alkitabi was sunna, pamoja na dalili zake katika kitabu yani alquran was sunna yani wal hadith, allati qaranat, kitabu ambacho na sunna ambazo qaranat baina hatain, zimeambatanisha baina ya hizi ashahadatain, hizi shahada mbili, kitabu na sunna, ambazo qaranat baina hatain ashahadatain, ambazo zimeambatanisha baina ya hizi shahada mbili, shahada ya la ilaha illa Allah wa baina shurutiha almadhkura, na baina ya masharti yake yaliyotajwa, mantuqan, imma kwa lafdhi, mantuqan kwa maana kwa lafdhi, wa mafhuman, au katika upande wa ufahamu. Ima masharti hayo yametajwa katika lafdhi, lafdhi imeweka wazi kama tulivyokuwa tunaona katika hadithi. Katika moja za hadithi Mtume akasema, atakayesema la ilaha illa Allah khalisan min qalbi, alikuwa ni mwenye ikhlas, akataja sharti la ikhlas, iko wazi katika lafdhi, au mafhuman, au linaingia ndani ya maelezo katika ufahamu. Lakini yote haya akawa ameyasimamia na kuyatekeleza, basi huyu atakuwa ni mu'min. Naam, nakuja nassan wa mafhuman, ndio hiyo hiyo nassan kwa maana mantuqan, nas kwa maana ya mantuqan, yani imekuja kwa lafdhi au kwa ufahamu. Akiwa katika hali hiyo, huyu atakuwa ni mu'min mwenye kushuhudia la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, akawa ni mwenye kulazimiana na masharti yake ambayo tumeyaona min alkitabi wa sunna, huyu ndiye atakuwa mu'min biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kauli yake aliposema la yakunu man shahida an la ilaha illa Allah mu'minan hatta yashhada anna Muhammadan rasulullah. Kwa nini amesema maneno haya? Lianna shahadatain mutalazimatani, kwa sababu shahada mbili hizi zinalazimiana, yani haziachani. Shahada ya la ilaha illa Allah haiachani na shahada ya anna Muhammadan rasulullah. Lau kama mtu atasema mimi namwamini Allah mmoja, mimi namwamini Allah mmoja, hakuna Mungu isipokuwa ni yeye, lakini akakataa kuamini Muhammad ni mtume wa Allah, Akakataa kuamini Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu atakuwa sio mu'min, atakuwa ni kafiri kama makafiri wengine. Wala tasihu ihdahuma biduni al-ukhra, haikubaliki shahada moja kuacha shahada nyingine. Hilo lazima ulifahamu. Haikubaliki shahada moja kuacha shahada nyingine. Faman shahida an la ilaha illa Allah, yule ambaye atashuhudia hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, walam yashhadu anna Muhammadan rasulullah, kisha akawa hajashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, lam tuqbal minhu shahada, shahada haitokubalika kwake, ile shahada ya mwanzo haitokubalika kwake. Na yule ambaye atashuhudia anna Muhammadan rasulullah, akashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, walam yashhadu an la ilaha illa Allah, na kawa hashuhudii kwamba Allah ndiye anastahili ibada peke yake, kwa maana akawa ni mshirikina, pamoja na kwamba naamini mtume ni mtume wa Allah, lam tuqbal minhu shahada, huyu vile vile shahada yake haitokubalika. Fala tasihu ihdahuma biduni al-ukhra, haitokubalika shahada moja kuacha shahada nyingine. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.